Penda mtu ni pande ile yake iko na kasoro, wachana naye kabisa. Kuna mtu lazima umpende, lakini hajui kuongea. Sasa utashukia mtu kwa sababu tu hajui kuongea, sio ni kasoro yake. Mwingine unampenda lakini hana adabu. Sasa mtu kukosa adabu ni kitu ya kumshukia. Mrembo, anajua kupika, ni vile tu hana adabu, anatoa makamasi na pua moja hivi. Sione hapo ikiwa na shida. Mnaonaje? Si hapo ni kitu tunaweza kuimprove. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ambaye ni mzuri, ni wa kanisa, anapenda church. Hata nikisema tutoe fungu la 10 ndiye wa kwanza kusimama, lakini unakuta ya kwamba mdomo yake break ndio zimeisha. Anaongea mambo ya watu wote. Sasa tutupe mtu kwa sababu ya kuongea? Wale mko na gari hapa nje, ikikwisha brake unaitupa ama unanunua brake. Basi dada yetu na ndugu yetu ambaye ni very talkative, hatuwezi kumtupa. Tumurekebishe. Arudi kwa barabara.